Kwa maswali mengi kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya ujio wa kocha mpya Fadlu kuweza kutua mitaa ya Msimbazi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, swali likabaki ni kuwa nini hatima ya kocha Juma Ramadhani Mgunda kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya ujio wa kocha mpya, na yeye tunajua alikuwa amekabidhiwa timu mara baada ya kuondoka kocha Benchika kuendelea kuisimamia senior team ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa wanaume. Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kuweka wazi hatima ya kocha Mgunda ni kwamba kocha Mgunda anarejea kwenye majukumu yake ya awali ambayo ilikuwa ni kukinoa kikosi cha Simba Queens, ambapo kabla ya kuyorejea huku kocha Mgunda alikuwa akinoa kikosi cha Simba Queens. Hivyo taarifa ikufikie kwamba kocha Juma Ramadhani Mgunda anarejea katika majukumu yake ya kukinoa kikosi cha Simba Queens, huku upande wa pili kocha Matola ambaye huwa anakuwa msaidizi wa kocha Juma Ramadhani Mgunda, yeye kwa upande wake atabakia katika senior team kama msaidizi wa kocha Fadlu, zaidi kumpa maelekezo na kumfahamisha namna ambavyo mazingira ya Kitanzania yalivyo zaidi. Hicho ndo kitu ambacho Ahmed Ally ameweza kukizungumza. Na rasmi wekundu wa Msimbazi Simba wameondoka leo nchini kuelekea Misri Ismailia kwa ajili makusudi mazima ni kupambana na pre-season, maandalizi mapya kuelekea msimu unaokuja, msimu wa 2024 2025. Na kitu kizuri ni kuwa wekundu wa Msimbazi Simba wamesafiri karibu na wachezaji wote ambao wanawahitaji kunako kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni yako ni muhimu kuhusiana na hili, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.